Leo mama anahubiri na ni siku ya kama. Sometimes change is as good at rest. Na tukaona kwamba wakati mchungaji alinipigia simu nikawa ninajiuliza kwa nini angependa mimi ninene. Na katika saikolojia wanasema watu wanasikiza sana watu wa opposite gender. So leo niko hapa kwa sababu ya kama, na kabla sijaendelea, mimi ni lay leader vile mumeona wa kanisa la St. Mary Tarakwa Parish pale Burntforest. Katika masomo yangu ya kidunia mimi ni muuguzi ya manas na pia mwanasaikolojia, clinical psychologist. Lakini hayo ni yale yananisaidia niishi duniani nikingoja Mwenyezi Mungu. Naye yale ya kusafiri kwenda mbinguni, mkiona mimi ni lay leader, mimi ni mwanachama wa Mothers Union na pia mweka hazina wa wamama katika kanisa langu. Wayapata miaka 15 sasa nikiweka pesa ya kina mama, so you can see the trust, eh? Na above all, mimi ni mwakilishi wa sinodi katika parokia langu, na those are the roles Mwenyezi Mungu amenipa. So leo niko hapa kama mnenaji wa siku ya leo, ingawaje najua nasimama kati yenu na kwenda nyumbani, lakini leo tuvumilie kwa sababu ni siku ya kina wanaume. Kwa miaka mingi wanaume hatujawapa nafasi yao kwa sababu tunapigana na dunia, wanasema gender equity or gender equality, na tukawa sana tumeweza kupea kina mama nguvu, lakini leo nataka niseme yale nguvu tumepewa duniani si nguvu mumepewa mbinguni. So my theme today is about minding our own business, ama kujitahidi kwa shughuli zetu. Na leo mtaniruhusu tu kiasi niongee na kina baba, ingawaje kina mama nina sehemu yenu kidogo na watoto wetu, lakini siku ya leo tumesomewa maandishi ya leo, lakini ningependa tu tujifundishe katika neno la Wathesalonike wa kwanza mstari wa 4, mlango wa 4, sorry, mstari wa 11 hadi 12. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 11 hadi 12. Na inasema hivi: tena mjitahidi na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi yenu kwa mikono yenu wenyewe, kama tulivyowaagiza, ili muenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na hoja ya kitu chochote. Bwana asifiwe. Leo nataka kuongea na kina baba, wanaume ambao wameshiriki leo katika kikao ya leo. Jukumu lako ni gani? Ama biashara yako yenye Mwenyezi Mungu amekuagiza katika kitabu ya Wathesalonike ujishughulishe nayo, ni shughuli gani ile? Kwa ambavyo mara mingi ama miaka mingi sasa wanaume tumeweza kupoteza mwelekeo na jukumu zetu katika jamii. Kwanza ningependa kusema kwamba wakati Mwenyezi Mungu aliumba mwanaume, aliumba akiwa namba ngapi? Mwanadamu namba, na walikuja wakaangukia wapi? Wakabaki huku chini. Na nani amechukua nafasi ile wakati mumeregea? Kwa sababu kati ya maumbile Mwenyezi Mungu ndio wa kwanza, mwanaume wa pili, mwanamke wa tatu, alafu wanyama wenye mumepewa mtawali. Naye kitabu ya Mwenyezi Mungu katueleza kwamba kama mwanaume ndio kiongozi ama mkubwa wa boma ama kiongozi wa nyumba ama jamii, ni nani mwingine atakayemtisha? Naye nikauliza swali moja, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikupa jukumu namba moja kuwa kiongozi. Kuongoza kwako imefikisha jamii yako wapi? Wanaendelea mbele ama wanaenda reverse ama wanadive? So today is a message kwa wanaume wetu kwamba ukipewa jukumu ambaye it is the highest authority Mwenyezi Mungu alikupa na wala si nje, ya kwamba wewe ndio utakuwa kiongozi wa jamii. Na wakati umepewa hiyo kuwa kiongozi ya jamii, ni nini haswa unastahili kuongoza? Kwanza, la kwanza ni kuongoza mume wako, mke wako, ambaye katika mara mingi tunasema ni supportive. Lakini jukumu ya kusupport ilienda wapi kina mama wenzangu? Tumeona tumewaweka parking, sisi ndio tuko mbele. Lakini hayo ni maagizo ya ulimwengu, si ya mbinguni. Mwenyezi Mungu ametuagiza kama kina mama Tukae kama support. Na mara mingi tumefananishwa na shingo. Tukaambiwa mzee akiwa kichwa, mama ni shingo. Je, kama mama, your role kama shingo, umeweza kufanya nini? Na mara mingi wanasema msaidizi. Kazi ya wasaidizi, tuseme wacha tuchukue wale wafanyikazi wetu wa nyumba. Ni kazi kiasi gani wanafanya? Ni mingi ama kidogo kuliko mwajiri?
Mingi.
Kazi ya nani ni mingi kati ya mtumishi na mwajiri?
Enda uchote maji pale mbele.
Mtumishi ana jukumu mengi, na kila wakati naeleza kina mama, ukiwa umechoka na wewe uliumbwa kama msaidizi, kama vile kitabu ya Waefeso inatueleza, tuheshimu mume wako, na mume role yake tu ameambiwa ni kukupenda. Na kazi ya mtumishi kwa kawaida huwa jingi kuliko ile ya mwajiri. Na sasa kama wewe umepewa jukumu kama msaidizi mama, how far ama ni kiwango gani umeweza kusupport ama kusaidia yule mume aweze kuongoza kwa njia inayokubalika katika njia ya kwenda mbinguni? Kwa sababu mara mingi sisi kama wasaidizi tumeweza kuangusha viongozi. Kama wakati wa juzi tuliona president na deputy, kila mtu aliongea yake, lakini tukastuka tukasema kunaendaje? So yale yale tunafanya kama kina mama kusupport huyo kiongozi, umeweza kuwajibika kiasi gani katika sehemu yako? Nakumbuka kwamba wewe kama kiongozi umepewa msaidizi ambaye ni shingo, na shingo akisema twende right, tutaenda ama hatutaenda? Tukisema tuende forward, tutaenda ama hatutaenda? Kwa sababu ukimpenda mke wako atakuweza kukupea hiyo support ambaye inaweza kukusaidia kuprosper. What we are seeing nowadays ni wanaume ambaye wamewachilia utukufu wao wa uongozi katika jamii. Na kuongoza kule, unaongoza nyumbani, unaongoza kanisani. Ndio maana leo umepewa siku ya kama muweze kutuonyesha jinsi mambo ya kanisa inaweza kuongozwa. Leo tungependa kuona jinsi mtachanga, ndio sisi kesho ikifika tuweze pia kusema kama wanaume walifika hapa, hata sisi kina mama tunataka kufikisha pale, because you've led us to the right direction. Lakini kumekuja kwamba sisi wote tumewacha kujukumika, na nikauliza katika ibada ya asubuhi kwamba wakati Adam na Eve waliwekwa katika shamba la Edeni, mwenye kutenda makosa ni Eve. Lakini wakati Mungu alikuja aliita nani?
Adam.
Aliita nani?
Adamu.
Akiwakilisha nani? Adam alikuwa anawakilisha nani?
Familia yake.
Wanaume. Kwa hivyo sisi dhambi zetu, nyinyi ndio mtawajibika katika glory of God. So mkituachilia tuharibike, ni wewe ndio utaenda kujibu mashtaka, mimi tu nitakaa stari zangu, ajibu kwa nini hakunielekeza. So kama leo msimame kama be the man we expect. Mimi kama nimesoma, nimesikia, mimi nimeolewa na askari na umesikia titles yangu ya masomo. That is nothing, because tukiwa kwa nyumba, masomo yangu iko nje ya nyumba, masomo yangu ama jukumu zake za kazi ziko nje. Mimi ni mume na mke, na vivyo hivyo ndio tulioana, hatukuona na titles. So that wakati mwingine, kwa sababu mwanaume unaona kazi yako wewe ni uko general officer na mke wako pengine ni inspector, you bring the same to the household. Nani ataongoza? You are not an inspector in your own homes, wa mama. Wewe ni mke aliolewa, na tukaambiwa katika Kumbukumbu mume anaenda kuposa mke, ama sikuelewa? Wewe ndio ulienda kumleta. When did we miss the point? Tulipotelea wapi wanaume? Unaenda unaleta mtu kwako, alafu una take the back seat, ana take the front seat. Mtaeleza nini Mwenyezi Mungu wakati wake ikifika? Mwenyezi Mungu amesema nini? Nyinyi ni viongozi wa jamii zenu, nyinyi ni viongozi wa kanisa, nyinyi ni kings ama mfalme, na mfalme anahakikisha kwamba jamii yake imeshiba, jamii yake imepata chochote ambaye inastahili. Where did the rain start beating us? Men, Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Na wakati leo mlisimama, I saw very handsome men. Wamama, are we in agreement? Wakati waliimba hapa, were they handsome or not? Na Wakuwe handsome mbele ya Mwenyezi Mungu, wakifika nje wanakuwa dhaifu. We are looking up to you men, stand up for us. It doesn't matter how educated we are. Wakati Mungu na aliumba Adam na Eve, mulisikia mahali masomo ilikuwa imeingilia kati? Was there any sign of education, leadership and the rest? Kwa sababu aliumba tu mume akaona anahitaji msaidizi. Mambo hayo mengine mmezidishiwa, but they will never supersede God. Understanding over man leadership. So wanaume, stand up, lead your household. Stand up, lead your children. Because all responsibility ya kuanguka ama ya kufaulu ni wewe, Mwenyezi Mungu anakuita. Na mara mingi naeleza wamama, Adam ama mwanaume alikuwa mtu ya kwanza kuanguka mtihani. Ukweli uongo?
Kweli.
Mwenyezi Mungu wakati alijua Eva ametenda kitendo, sauti yake ikakuwa, "Adamu, Adamu, uko wapi?" Alijibu aje?
Uko uchi.
Aliulizwa huku umevaa ama hujavaa? The wrong answer alianza kwamba Bwana tuko, lakini Bwana alikuwa anatafuta location. Wewe nilikuweka shamba la Edeni na nikakuambia pale ni no go zone. So nataka nijue baada ya kuharibu no go zone mulipotelea wapi? Na yeye akasema, "Ee Bwana, tuko And that is the thing I always tell women.
Uchi.
Men are the head of the household. They are leaders. But in our pressure, they will get confused. Bwana asifiwe. Wakati tunawapea mambo mengi kwa wasaa, wanaume anafanya kazi sequentially na wamama tunafanya kazi parallelogram. Sisi tunaweza fanya vitu 20 kwa wakati moja na sitafaulu. Bwana asifiwe. Mwanaume ni kufanya Januari, February mpaka Disemba moja mo. So when we become the Eve to confuse Adams in our lives, tunatarajia asimame vipi? Bwana asifiwe. Wamama, ukishapewa weka kiwango yako ya Adamu wako, anaenda na speed gani? Kwa sababu tunasema kuna courtship wakati watu wanapanga kuoana. Courtship ni ya nini, mchungaji? Ni ya watu kujuana. Wacheni kustukia ndoa. Ndoa si risasi. Ati unastukia tu imetoka kwa ndoa. Ni mambo ya kujitayarisha. Elewa mwenzako, elewa how slow they are. And if Adam was slow, who is your man not to? Bwana asifiwe. So kina mama tukue real supportive. You can do 1,001 things, but let the man take the ownership. Bwana asifiwe. For the sake of peace, for the sake of leading your children, they need a strong father. Na that is why ukienda chekechea utasikia watoto wanasema daddy amefanya, daddy amefanya. Umaisikia akisema mama amefanya nini? Walimu wa chekechea, Bwana asifiwe. You get stories of how their father did, because hata ukinichapa daddy atakuja kupiga risasi. Umaisikia akisema mama atakuja kupiga risasi? Because we need to take care of these leaders called men, however small they are, however unblessed you think they are, you need them in your life. Bwana asifiwe. So wanaume naye mkipendwa ama mkipewa heshima, mjiheshimu pia na mjipende. Bwana asifiwe. Your roles as the head of the household. Wewe ni kipatanishi kati ya Mwenyezi Mungu na nyumba yako. Na wanaume tuko na tunasema women are weak. They are fragile, they are not weak. Men are weak in psychology. Kwa sababu mwanaume akianguka mara moja, anaanguka flat na hataki kusimama tena. Ukweli uongo?
Kweli.
Mwanaume tu akianzisha biashara agongwe slap ya 200,000 out, amesimama na anasimamia hivyo akiona Mungu. Mungu amekuambia mlango moja ikifungwa katika Revelation, zingine ngapi zimefunguka? Why don't you turn around? Na useme nimeanguka, stand up, dust yourself and move forward. That is a man we need in our lives. Nyinyi mmechukua backseat, mmekaa tu kutushangaa vile sisi tunakimbia na chama, tunakimbia na school fees, tunakimbia hata na maombi ya jioni. Bwana asifiwe. Kama umeshindwa na zote, si utuongoze basi kwa maombi ya jioni. Bwana asifiwe. Take your role as a man. Even if you feel that financially haupatikani, leading the household haupatikani, utuongoze basi kwa maombi ya kulala. God will locate you.
And remember, as women, we don't want men who cannot shield us. Mimi nimeolewa na askari na mara mingi unajua yuko nyumbani. So kwangu kuna gate mara tatu. Kuna ile ya main, kuna ya katikati na ingine ya ndani sasa. Wakati my husband is absent, mimi ndio nitajua mbwa imefunguliwa na nitaenda kuhakikisha gate imefunguliwa na imefungwa na narudi kama mara tatu, ndio nikuwe compose. Alafu nifunge nyumba ya huku na huku everywhere. But when my husband is around, hata tukilala bila gate kufungwa, that is none of my. What do you think makes me trust that man? Because you are our security. And untrained security. Haujaenda shule yote kwa security ya mwanamke. Ni usimame na uambie Mwenyezi Mungu, I'm here to be the head of the household. Simameni, chukueni nafasi yenu. Ndoa yako haiwezi hesabiwa na pesa yenye mko naye. Inahesabiwa na kielekezo ama uelekezi yenye unapeana. If you don't lead us women, we will lead you to hell. Bwana asifiwe. Na Eve was an example. Alisukuma Adam mpaka akashindwa hata location peke yake. Mama yako hapa atakuitisha anataka nguo ya every Sunday. Na akivaa akute mwingine amevaa, hiyo nguo imeisha value, hawezi vaa tena. So if you go as per our wishes, will you stand the challenges? Na nikasema kwamba wakati tumepewa jukumu ya kiongozi kama baba, Mwenyezi Mungu amesema nini? Wewe kama kiongozi, wewe ni mediator ama wewe ni kikutanishi kati ya mke wako, watoto wako na Mwenyezi Mungu. Sasa kama uliingia nyasi, jamii yako itaenda wapi? Baada ya kupigana na dunia, will they have something to tell God that we had a father? Remember, you have your sons to emulate you. If you take a sit back, who will your sons emulate? The mother? We have emotions. Sisi wanawake tunakuanga watu watatu kwa mwezi. We are three people in one. Sisemi tuko watatu tofauti tofauti. Mimi lakini I am three people in one person. Na hiyo ni kila mwezi. Wewe mwanaume umepewa constant emotion na Mwenyezi Mungu. Ni wewe tu ujitambue, ujitafute na usimame. Don't allow the salary of your spouse to destroy your ego as a man. Don't allow the agility of your wife to destroy your ego as a man. Ndoa zinatoka mbinguni. Bwana asifiwe. Na hakuna ndoa iko na ajali. Mlioana kwa sababu Mungu aliweka tick. That is why unaona mtakosana na mtaendelea tu kukaa. Mtakosana, unasema naenda kwetu. Women have gone to their homes mara ngapi? Na wako wapi sahi? They will go and come back because it is a union from heaven. We don't have a choice over it. So Mungu kama alikupea ile yako slow, alijua wewe ni faster, so akakupea speed governor of a woman. Kama Mungu aliona wewe ni slow, akakupea fast wife because alijua atakuvuruta ufike lengo lake, kwa sababu anahitaji malengo yaweze kutimia. But what are we doing to ourselves? When you are given a very sharp woman, you just die naturally, natural death. Mpaka mwanamke anakuja kukuambia, baba bado uko. Ulienda wapi? I need my husband back. When you hear prayers of these women, they are not praying for your money. A majority who was fearful, wonderfully made. Those women wenye uliletewa kwa maisha yako na Mwenyezi Mungu, mara mingi anakuombea ukuwe the man they need. You know, there is that man ulikuwa naye kwa mawazo kabla hujaoa, ama there is that woman beautiful, long, wherever, lakini Mungu akaona ile short ndio atakupea, kwa sababu ni short wa kimo, lakini kwa akili anaingiana na wako. So marriage is a complement. Are you seeing ndoa? Ndoa ni complement. Bwana asifiwe. You are not coming to substitute. Unakuja kuwa kiunganishi ndio mkuwe complete. But what are we doing to ourselves? Wewe ushaoa, Mungu amekuletea ile ya mawazo, toa. Uko na mke ama mume real. Support that one. Because that is the will of God. And whatever you pray in the name of Jesus, mama, kama unaona huyo mwanaume amekosa kujukumika, umsaidie ajukumike. By shying away from those responsibilities. Mine is very simple. Atafika nyumbani, mimi huyu asipofunguliwa afunguliwe, mimi niko rada. Kwa sababu najua kuna secure. Let him know that huyu hajafunguliwa. Ananiulizanga saa 5 ya usiku, ulifungua mbwa kweli? Nikamwambia nilikuwa na wanaume, so sikukumbuka kufungua mbwa. That is his role at that time because that is him.
Siwezi kwenda kuwa natibu ng'ombe na mzee yako kwa nyumba. Women, let us empower. Ambie yeye ng'ombe hii ni mgonjwa, enda fanya the needful. You are pushing him to his leadership roles. Tafadhali tusi overtake. Uta overtake lakini jukumu yako itakuwa shingo. Na Mwenyezi Mungu hatakuuliza why you failed as a family leader. Atamuuliza kwa nini alifail. So let us support them to glorify God in our support. Bwana asifiwe. Tusitumie mali ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kukejeli wale Mwenyezi Mungu alitupea kama baraka kwa maisha yetu. Na nikiendelea nikiambia wanaume kwamba wewe mwenyewe ni leader, kiongozi. Kuna mambo matano ningependa kukuambia ukiwa kiongozi. Lazima ukuwe na kitu inaitwa emotional awareness. Jua kimo ya emotions yako, ama hasira ama furaha. Jua kipimo yake. So that wakati una hasira, ni nini unaweza sema, ni nini usiseme. Wakati umefurahi, ni nini unaweza sema? Juu wanaume mkifurahi, mnatuambia mtanunua ndege. Alafu inakuwa deni, mimi nitakudai mpaka nikufe, ujelete ile ndege ulinunua. Emotional awareness is very good and it's very important. Don't promise heaven when you can't even deliver her. Do you know why our president is struggling now? Because he promised us heaven. Hata hatujafikia hapo, yaani hata hatujainuka mguu kwa kupaa. That is why we are complaining. So whenever you are aware of your emotions, ujue ni kiwango gani na ni nini nitasema kwa wakati gani. Emotional awareness, very important for a leader as a man. Another thing is have positive mindset. Hata mambo yakienda kwako uone umekuwa giza, kuwa na matumaini. Mwenyezi Mungu ataturn around the situation na atakusaidia mpaka uachieve your dreams because you don't give up. Also as a man, learn to develop what we call resilience. Niliona wanaume wakati wako na stress wakienda klabu hata hawahitaji kujuana majina. Bwana asifiwe. Wanafika tu anasema tu ni wajoin kwa meza. Anawaambiwa ndio. Kutoka hapo shida zake atasema huyo Grace amefanya, ama anaendelea kukiliki mpaka awe fungua roho bro. Anaongelea kwa sababu na mwisho watawachana, hakuna mtu anajua jina ya mwingine. Wamama lazima tupin location. Wamama tujue unatueleza huyo mke wako ni nani na anakaaje na anafanya wapi. Sisi we have time for all those details. Wanaume mradi amefungua roho yake ataenda nyumbani hata ajui aliambia nani shida zake. Na Mwenyezi Mungu aweze kuwaongoza ili wakati mmechanganyikiwa, msiposema majina, kujeni kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Ataweza kuwaelekeza na kuwawekea roho zenu siwe na dhaifu kamili. But never give up. Be positive always. Unaweza kuwa ulipewa watoto katika maisha yako ambaye network inashikia Jerusalem. Na sisi huku tuko Judea. Bwana asifiwe. It is never all lost. Your children might not be sharp academically, but because of the faith you have as a father or as a leader of that household, God will turn around for them to use their hands to make it in life. Not every child is an A material. So sisi tuko tu, hey, hamjapita. Saa zingine nauliza wazazi, Bwana asifiwe. Hesabu ulikuwa na ngapi? Mama na baba combine, mcombine your grade ya form 4. Let us combine. Si tunataka watoto wetu walienda academy. Oh, it is not about academy. It's about the genetic makeup of your children. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ulikuwa E, madhe akajaribu akakuwa D minor. Hii A material mnatafuta kona gani?
I love that.
Be resilient. Watoto wako kama washikanishi ya A, they can be an E grade, but they are the best engineers.
I love that. Amen.
They are the best mechanics. And that is how God is going to achieve, help them achieve.
Yes.
Wacheni kutafuta vitu yenye hamuna. Kwa sababu ndio mtoto amezaliwa, combine grade yako ni ya mke wako. Period. Na Mungu, wewe mwenyewe ulikuwa E material, akakuletea mke wa B. Ndio ile grades ya jamii kuwe neutral. Bwana asifiwe. Accept them as they come. Do not force your children to be what they don't want to be. I've been in the university for several times. I am a lecturer. But naona watoto wanahangaika. Wamelazimishwa na hawa E grade parents ama A grade plus. Wanataka watoto wafanye ile course yenye hawa walimiss. Ati baba Engineer na alitaka kuwa daktari. Sasa atatumia mtoto yake achieve daktari. Mshindwe katika jina la Yesu. Kila mtoto aliitwa katika tumbo ya mama yake, na wakati hata hajazaliwa Mungu alimjua na akamuita kwa jina. And that is why God has good plans for all our children. Bwana asifiwe. So fathers, take lead, help your children achieve their dreams without much pressure. If the child doesn't want that course, please don't force them. Allow them. Hata mwingine anakuja kama wangu sahii naona, unajua watoto unaona talenta. I am seeing a musician, a dancer in my son. And na ile unaambia Mungu katika jina la Yesu, hiyo dancing skills iweze kupotea, achieve that thing that I feel lazima akue. But believe you me, ninaenda Parents Day, mtoto yangu akipita tu na hiyo simu. When I sit in my car nikitaka kurudi, ile record zimewekwa ya kudance. Naambia Mungu kama na, yani na iwe jinsi umempangia. I can't fight it anymore. Because it is not me, it is him. It is him who is going to live his life. So let us be supportive and as a father, take the lead. Sisi wamama tunaweza wa convince mupeleke watoto mpaka Amerika, lakini hakuna kitu anaenda kufanya. Sisi shida yetu ni jamii wasikie wamepanda ndege na wameenda wapi? USA. Hapo kwenye ataenda kufanya as a woman is none of my business. But it is a father to give leadership that anyway unataka aende Amerika, aende afanye nini? Wamama tunanga hii anaenda kufanya. So it is you to place us in position, give us in check so that we give our children the right direction. Wanaume bado muko? I need a man who is also have the ability to overcome diverse adversity. Adversity is a very simple thing in your life. Kujidoubt. Ni mara ngapi wanaume mumeweza sema jambo alafu unasema na hiyo kweli imeendaje? Doubting yourself. Unaambia mke wako jambo alafu unasema ni kama sijasema vizuri. Ama unaamua kitu alafu unasema ni kama hapo sijaamua, but because of your ego huwezi sema hapo ni kama sijaenda poa. How many of us will overcome that adversity of self-doubt? Stand firm, you are the leader. God has given you the opportunity to lead and you are the creation number one. Take charge because that God demands that you lead and lead it to the prosperity. So wanaume tuamuke. The other thing we need as a leader is assertiveness. Ukisema umesema, period. Whether tutaingia jehanamu na hiyo kisemo, wacha tuingie tu, tutajulia jehanamu huko mbele. That is an assertive man we need in our lives. Because if you don't lead us with authority, sisi wamama tutakulead na emotions. And you know, challenges ya emotions inaishaga na inaisha inakauka. Mnaona vile Gen Z walifanya? Walikasirika wakaingia mpaka bunge day one. Day two, the president was sharpened up, akasema sisai, wakakosa mwelekeo. Because yenye ilikuwa inaongoza ilikuwa ni hisia, hasira. But kama Gen Z wangejipanga waseme tutamarch kudisturb town bila kugusa kitu ya mtu, na to demand the audience of the president na tupeane. Sasa saa hii Gen Z wamepewa audience. Do you know what they are lacking? Hawana material, emotions ilipotea. Na ujue shetani sana sana ndiye anatawala wakati wa emotions. Na emotions ikiisha, anasema hata Mwenyezi Mungu usinihusishe na hawa, ni watu wako ndio wamejikaranga. And that is why they are getting lost. And they have been given a platform to tell the president systematically what they want. Do they have the systematic ones? It will take them another 2 months kupanga chenye wanataka kuambia huyo preso mwenye amesema haya kujeni. So that is how emotions work. And women will lead by emotion, men leads by mental ability. Be assertive as a man to lead us in our homes. And finally, you have to be a critical thinker as a man or as a leader. Think critically. Ukingoja upangwe na watu, utapangwa mpaka utajisahau mpaka jina. Everything that comes to your life does not come na face value. Fikiria zaidi yako. Enyewe tukijenga hii nyumba leo ama tukinunua gari. Sigari tunahitaji jumuke amesema we must buy a car kwa sababu baba fulani alinunua. Shida si kununua gari, you have the money. But sasa if you are a critical thinker utauliza mke wako. Kununua gari si shida, hiyo ni 800,000 na imeisha na gari iko ndani. Hii gari haitembei na maji ya mfereji, itatembea na mafuta. Look at your payslip as a man. Can you maintain the fueling of that vehicle? That is why I took charge. Nilikuwa naambia mzee wangu tutanunua hiyo gari tukijenga makao.
Every time akisema labda ununue ya biashara, sina shida na gari lakini ununue ya biashara yenye inaleta. And that is how we led until we are where we are, we thank God. Not because we have so much, but because of this consistent leadership and critical thinking. Fikiria zaidi ya hiyo kitu umeambiwa gari. Okay, unasema okay, kama ni gari ndio tutanunua, lakini with my payslip or with my source of income, gari unajua ni consumer. How will I maintain that? Once umereason na your wife kwamba maintenance itakuwa issue, hata yeye anafifia roho kidogo. That is why tukiwa kwa mkutano ya kina mama nikasema tosheka na kenye Mwenyezi Mungu alikupa, na kwa wakati yake tutainuliwa kwa viwango na viwango when God's time is right. Bwana asifiwe. So wanaume in the house, are we able to take our roles? Kama ilikuwa imeinua mguu, please rudisha mguu mahali pake, kichwa isimame mahali pake. So that we have these families that we are proud of. These women will tell you at, oh, my husband, my husband, but wakati unajificha akusifu, unaambia Mungu nipe hizo characters kwa sababu kumbe this is what my wife wants. Sometimes listen to women talking about their spouses. It is the opposite of what they are saying, but it is, yani this is the man they want. So tafadhali vile tunawaombea kwa maongezi yetu, kwa sababu hiyo ni maombi ya Mwenyezi Mungu, muwajibike pia na msimame. For our children in the house today, I want to leave you with a word which is in Proverbs 6:20. Na inasema kwamba mwanangu, shika maagizo ya baba yako, maagizo ya baba yako, wala usiyaache sheria ya mama yako. Yafunge katika shingo wako na jivike hayo shingoni, na uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Generation Z, Bwana asifiwe. Are you present in the ministry? Na nikafurahia, niliona mmoja ameongoza mke wake mpaka amefika kanisani. May the Lord bless you abundantly, that young man. It is not easy to convince mtu wa Sabato aingie Anglikana. Na nataka tu nikupe testimony ya kuchekesha kwa sababu mimi nilikuwa msabato mwenyewe. Na nikaolewa katika kanisa Anglikana. Nilikuja nikazama miaka 8 bila kuelewa mbele na nyuma. Nikaamua kuwa mzazi mlezi. So I used to sit at the back of the church. One time I felt that God was compelling me to come to the front. Nikakuja nikatoa ushuhuda. Everybody was shocked. They had a nurse in the church and nobody knew. They had a psychologist in the church, nobody knew. Because where I was working was HIV clinics. Na huko watu wengi hawaingii. So wale walinijua ni moja moja. And from that testimony, niko hapa kama lay leader. Bwana asifiwe. Because when you get there, ingia na roho yako na akili yako yote, na huyo mwanaume atachanganyikiwa kwa sababu anashangaa ni nini likutoa kanisa lile ukaja kwake. Kwa sababu Mungu alikuinstruct to follow the head. Na may the Lord bless you. Lead others to the church.
Amen.
Nikimalizia kina mama kwamba let us play our shingo role. Inaitwa supportive role. Mzee ukiona anaenda kuinvest mahali 100 million na unasikia dhamira imekataa, ambia yeye kwa upole na kwa utaratibu na kwa kuelewa na upeane visababu kwamba naona ukienda hivi itaenda vile. We are failing these men because when they are pulling this direction, you are pulling that direction. Chenye tu mimi nauliza kina mama juu sasa tumejiwekea kapesa. Mtaenda lini holiday kwenda kukula hizi pesa? When will the holiday for women to go and eat their money yenye wameweka hapa hata mpaka mwili karibu inaongea? Bwana asifiwe. Let us support these men. Hiyo yote ni vanity, na ukikufa leo mami, tutamfanyia harambee. Tutakuingisha tu hiyo futi 6 eh? Na hiyo pesa yako yeye ni next of kin, atakuwa anahesabu, anasikia kuamsha akuchape, alafu akurudishe, kwa sababu amekuwa akihangaika, anakosa hata 10 shilling ya kujazia school fees, na mama amefunja kibunda la noti. Let me just tell you one thing that is weird about women. Wakati wale Uhuru alisema tubadilishe pesa, hawajakwambia, lakini kuna pesa mingi ilibaki kwa mattress. Old generation cash, eh? By the time they realize wali change, unajua waonangi news. Bwana asifiwe. By the time walijua serikali ilihamia noti mpya, ako na 500,000 kwa nyumba, atapeleka wapi? Siko sahi kama cosmetic. Analilia huko kwa toilet kwa sababu hakuwa amesema. So in short, let us be supportive. And I've seen blessings from God for supporting my partner. As I wind up, Time is not on my side. I just want to tell you, wakati tulitaka kujenga nyumba, my husband decided to bring a plan and then I'm like, kitu tamaanisha ni akasema ni miaka 5, 5 tu. Then saa hiyo niko tu kitambo miaka 5 ishe. Sasa hii nyumba sitakuwa old fashion. Mimi nikamwambia ndio, tutajenga na miaka 5. Na nashukuru Mungu kwa sababu umefikiria kuleta plan. So direction ni tumwage material kwanza. Na tumwage like 1 year. Unajua na insist material sikuje. Na saa hiyo najua sina loan, hana loan. Wakati material zilijaa, akaomba leave, akakuja akajenga. Saa hiyo mimi nimejipanga kama mama. Wakati fundi wako wamefanya kazi, by 1 week wamechimba mpaka wameraise, wamekoroga slab. Na hajamaliza leave. Si leave ni miezi 3. Atafanya nini miezi 3? Kukuja tena nikamweleza kwamba hata pesa haijagusika, hata hatujashika, endelea. Akasukuma nyumba kwa hiyo leave ya miezi 3 tu ikafungwa lintel. Nyumba simeisha, lakini ana mpango ya miaka ngapi? Na mimi niko ya mamiezi lakini sisemi. Yaani niko chini ya ma. That is how you support a man. You tell them they are doing it and they can do it. And that is how my house was done in 8 months. Akaenda off, akaenda kazini, akapewa off. Akakuja akasema na sasa si tungeroof. Kaambia yes, uko na pesa ya kununua mbao ndio. Akatafuta mbao baada ya nyumba kuroofiwa akasema hakuna mabati. Kaambia pigia ule wa hardware, kwani anaweza tunyima na tumenunua vitu mingi. Akapigia hardware. The hardware man just because I'm interceding in the other side na ninaomba ule hardware asikatae ndio tumlipe pole pole. The hardware man just said unataka mabati ngapi na ni siku gani? Kaambia peana color, peana design. After 2 days mabati zilikuwa. Alimaliza kuroof nyumba, off ikaisha. Sio nyumba imeisha. Kumbuka tuko na mradi ya miaka ngapi?
5.
So mimi nitaenda hardware niambie kuna ile shopping unapewanga mama, acha kwenda kununua kila kitu. Unanunua shopping, akikwambia enda supermarket anajua ni 10,000. The 10,000 enda wholesale. Nunua vitu kwa magunia, you have saved. Na hiyo itaisha after 3 days. So mimi nilikuwa nimesave around 500,000. Kwa hiyo shopping amenipea kibali. So nilikuwa naenda kwa mama ya order na mimi ni mama kama mimi. Punguza hiyo bill na utulie. Akikuja enda aone bill anaona ai hii bill kama kumbe kujenga ni rahisi. And that is how my house got to end 8 months down the line na tukahamia. Bwana asifiwe. Tumieni hekima, Mwenyezi Mungu hajanyima mtu hekima kama mama. Be the right support and always remember hakuna holiday utapewa uende utumie mapato yako. Hakuna wa kufanana na Yahweh.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana Jehova.
Hakuna wa kufanana naye.
Bwana anaweza. Bwana
Bwana anaweza.
anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu twaja mbele yako kutoa shukrani kwa mwongozo umetupa Baba. Baba, nasimama hapa nikiwa na kibali chako kuwaelekeza waume zetu waweze kusimama kama wa viongozi wa jamii zetu, waweze kusimama katika pengo ya watoto wao na waweze kutoa maamuzi ambaye ni ya manufaa katika jamii yao. Baba, kwa wale walikuwa wamerudi nyuma kwa sababu ya kukufa moyo, Baba, ningeomba uwape ujasiri ya kuamka tena, wape nguvu ya kuamua tena, safari yao ianze upya. It is never too late, Lord, to decide to turn around and come back again. I bless these women, Lord. I bless these men, Lord. And I wish to bless our children. Guide us, Lord. Give us the solution and give us the resilience we need to start all over again. And with your guidance, Lord, our destiny will not be compared to anyone's. For Lord, I pray, trusting and believing in Jesus' holy name.
Amen.